Akienda zake Tanzania anaambiwa karibu, welcome to our country. Haambiwi sijui hivi na hivi, afanyiwe hivi na hivi na hivi. Alafu akiangalia airport yenyewe ya Tanzania inakaa modern airport. Akienda kwenye train ya umeme anaona hii ndo nchi ambayo imekaribiana na nchi yetu. Kesho anaenda anaambia marafiki zake wawili watatu, wanakuja pia hao, wanajazana kule, wanaepuka Kenya. Kenya tunaachwa tu vile zero. We need to. So ladies and gentlemen, sio siri tena, saa hii ni wazi ya kwamba Tanzania, nchi ya Mama Samia, imepiku Kenya kwa utalii, yani utalii wa ndani na utalii wa East Africa kwa ujumla, tukianza kuachilia ule utalii wa watu kutoka nje ama wa wageni kutoka uzunguni ama kutoka bara la uzunguni ama bara la Amerika, bara la nje, yani we are talking about East Africa, yani zile nchi ambazo ni Kenya, Uganda, Tanzania, zile nchi zile ziko pale. Let's talk about these five countries ambazo ziko East Africa kwa utalii, yani wale kwa utalii wa ndani kwa ndani pale Tanzania ndo inaongoza ikifuatiliwa na Kenya, of which pale awali mara ya kwanza Kenya ndo ilikuwa inaongozwa ikifuatiliwa na Tanzania. Sasa hii imegeuka ya kwamba watu wengi sana especially mpaka wa Kenya wenyewe pia wanaongoza kusafiri kwenda Zanzibar na kuenda zao Dar es Salaam ili kuenda jitazamia culture ama kwenda jitazamia uzuri ambao Tanzania wako nao. Na watu wengi sana hino holiday ya Disemba ambao ni Wakenya ambao wametoka sehemu za bara tutasema, ama kama tulivyokuwa tunaita sehemu za Nairobi Nanyuki Nakuru kule sehemu za bara, yani wengi wao walikuwa wakimiminika sana Mombasa kwa ajili ya kuja talii ama kwa ajili ya kuja jivinjari pamoja na familia zao, especially kwa sababu ya New Year na Christmas eh. Lakini sasa hii imekuwa tofauti sasa, instead wa kuja zao Mombasa nchi kwao wa Kenya kwa Kenya, sasa wameamua kusafiri kwenda wapi? Zanzibari, ili kwenda jivinjari pia. Na hivyo hivyo nikwambie pia nayo pia kwa takwimu yangu ambayo nimeifanya mimi mwenyewe pia, wale watu wengi ambao pia wanafanya kazi nje ya nchi ambao ni Wakenya wametoka 254, wakishashuka tu hivi kwa vacation zao ndani ya Kenya, utapata asilimia 40 ya hawa watu ambao wanashuka kwa sababu ya vacation Kenya hawaendi vacation kuzunguka sehemu za Kenya. Wengi wao wanachukua mwe na kwenda wapi? Zanzibari, kwenda zao kujivinjari. Watu ambao ni maarufu ama watu ambao wanajulikana Kenya, ambao pia nao pia kazi zao sana sana wanafanya kazi nje, once wakisharudi zao Kenya ili kuja salimia familia zao Kenya, wengi wao utapata pia nao wanachukua familia zao, wanajitoa, wanaenda zao Zanzibari, wanaenda zao Tanzania 255 ili kwenda jivinjari. Sio baya na sio mbaya kabisa, sikatai, lakini kitu ambacho kimenifanya nikuja hapa ni ile ya kwamba hapo awali watu kama hawa ama the same people hawa watu wao hawa walikuwa hawaendi kule Zanzibar, kule Tanzania walikuwa hawaendi. Watu kama hao hawa walikuwa wanaenda zao Mombasa ili kujivinjari ndani ya nchi yao, Mombasa, Lamu, Gongoni, sehemu za Vipingo, those coastal areas ambazo ziko ndani ya Kenya. Lakini nataka tujiulize, nataka uniambie kwenye comment chini hapo, unadhani ni kitu gani ambacho kimefanya mpaka hao wakageuza taswira zao sahihi, wakaona ni afadhali uende zao Zanzibari, nchi ambayo ni ya Tanzania, waende wakatoe ushuru kule kuliko kutoa ushuru nchini mwao ili waweze kustarehe. Wengi wao wameona waende kule wakaketi kule na bali na sio kuketi nchini kwao kwa ajili ya kustarehe ama kwa ajili ya kukaa holiday yao, yani baada ya kwamba mtu amefanya kazi kwa muda mrefu ama baada ya kwamba mtu ametoka nchi ambayo ni nchi ya ugenini, nchi ya nje, amerudi, lakini akaona haezi akaketi kwenye nchi yake, afadhali aje akusanye familia yake nzima, achukue basi ende zake Dar es Salaam ama achukue ndege ende zake Dar es Salaam. Ni kitu gani hichi ambacho unaona kimesababisha hivi? Kwa sababu sasa hii the percentage imegrow sana kubwa kubwa, watu kusafiri kwenda Tanzania kwa ajili ya utalii. Ni nini sababu nafikiria? Mimi kama KG nitatoa sababu zangu, na wewe pia kama mtazamaji naomba utoe sababu zako hapo, na usikose kuweka ama kubonyeza subscribe. Jamaa watu wengi sana mnapenda kuangalia video zangu lakini hamtaki kuweka subscribe, sijui kwa nini. I don't know the reason why. Please, I beg you, bofya hiyo subscribe hapo, bofye, tuende sote sambamba, yani sawa sawa, ili sehemu nyingine ama siku nyingine nikitoa video pia kama hii, ili tuweze kuangalia sote kwa pamoja na tuweze kutoa sote elimu kwenye comment bila matusi, itakuwa bora zaidi. So ladies and gentlemen, mimi kama KG nitatoa sababu yangu ama nitasema sababu ambayo iko ambayo inafanya Watu ambao wengi wao wanahamia zao ama wanaenda zao Dar es Salaam, si kwa sababu ya kwenda ishi ama si kwa sababu ya kwamba wanahamisha makao yao kule, no, wanaenda kwa sababu ya kujistahirisha ama wanaenda kwa sababu ya mapumziko. Na hapo awali walikuwa wakienda tu pale pale Kenya, lakini sasa wamekubali ama sasa wameamua waende zao wapi? Waende zao Dar es Salaam. So sababu yangu kubwa mimi ni hii. Sababu ya kwanza ambayo nitaitoa ni utulivu wa amani, that is first. Utulivu ama kuwa na amani ama safetyness ama security purpose yake yeye mwenyewe na familia yake. Mombasa, my friend, hivi tunavyoongea Mombasa, ukienda Mombasa, acha watalii wa nje, acha watalii wa nje wazungu, hata watalii wa ndani kwa ndani, mtu ambaye ametoka bara sahii aende zake Mombasa. Na sisemi hivi kwa minajili ya kupoteza biashara Mombasa, ama sisemi hivi kwa minajili ya kwamba nionekane kambe kama naharibia utalii nchini kwetu Mombasa, ama naharibia utalii sehemu ya Mombasa. Sisemi hivi, nasema hivi kulingana na matukio ambayo yametokea hapa karibuni, ama nasema hivi kulingana na vile vitu ambavyo vimetokea hapa karibuni. Get to know that mtu before aamue kusafiri kwenda nchi nyingine ama kwenda nchi yoyote ile, lazima akona ajenda ya kwenda kule, na before akona ile ajenda yake awe yajua kule naenda kwa sababu ya kufanya biashara ama kule naenda kwa sababu ya kwenda kupumzika, kutalii, kujistarehesha mimi na familia yangu. Lazima ataanza kuangalia kwenye mitandao kule ambako naenda kuna usalama gani ya kwamba mimi nitaweza kuzunguka time yoyote ambayo najisikia kwenda zangu baharini, kwenda zangu kwa mahotels, kulala hotelini, nitakuwa na usalama gani mimi? Lazima ataangalia. Once akiangalia kwenye mitandao anapata kuna vijana wanakora watu, wanashika watu mashingo, wanashika watu maspana sijui na usiku, wanashikia watu mavisu na usiku, wanapokonya watu masimu, yani kuna njia, yani kuna video nyingi nyingi ukiingia kwenye TikTok utaziona ambazo ni za vituko ambazo zimefanyika ndani ya Mombasa. Na baadaye mtu akishaona hivyo anaangalia pia, je, baada ya kwamba ule ukora umefanyika pale ndani ya Mombasa, ama baada ya kwamba ule ukora umefanyika, ule mtu ambaye ameenda talii amefanyiwa ule ukora, ni hatua gani ya serikali ama ni hatua gani ambayo serikali inafanya baada ya hapo? Unapata serikali inasema tutafuatilia, na baada ya kwamba wamesema tutafuatilia, hiyo kesi inaisha hivyo, hakuna mtu ambaye anafuatilia, hakuna hiyo story, yani inaisha hivyo completely, ndio story ishaisha, na hupati measures zozote ambazo zitakuwa zimewekwa ili wakomeshe kitu kama kile. That's the big problem ambayo utalii wa Kenya unaanza kukufa polepole. Wale ambao wanashikilia sekta ya utalii Kenya hawatakwambia hili maneno, hawatakwambia kwamba saa hii ndio tumepunguza utalii wetu. Watakwambia kwamba hey, we are enjoying our tourists, sijui nini, economy is growing, but the reality ni uongo. Tourist ya Kenya sahihi ile ambayo ilikuwa pale zamani wakati wa Kibaki na hii ambayo iko sahihi ni vitu viwili tofauti kabisa. Vijana wengi wa Mombasa, vijana wengi wa nchini walikuwa wametegemea utalii kama nguzo zao za kujiinua kimaisha pamoja na familia zao, lakini sahihi huo utalii umehamia Zanzibari. Let's be realistic, tukue tu wa kweli, utalii umehamia Zanzibari. Let's take an example. Zanzibari kuna muda Masai walikuja wakachapa mgeni fulani hivi ambaye alikuwa ameenda kutalii kule, walimpiga vibaya sana, na yule mgeni kikweli alikuwa na makosa kwa sababu alikuwa amewaprovoka wa Masai, na wakachukua hatua wakampiga kiboko huyu jamaa. Na kumpiga kiboko, I'm so happy because niliona ile serikali ile wakati ilipokuwa ile hatua ambayo ilichukua, waliweka paka mkutano wa Masai, wakawaambia Masai vile jinsi gani ya kuishi, wakawaambia Masai msifanye hivi kwa sababu mkiendelea kufanya hivi mnapoteza watalii wetu, mkifanya hivi mnafanya. That is one example. Another example, juzi tu hata mwezi haujaisha, kuna wale baadhi ya watu ambao walienda zao Zanzibari na kwa wanapiga machomo pale pa Welcome to Zanzibar, walikuwa wanapiga machomo wakiwa uchi ama wakiwa wamevalia uchi ama wakiwa wamevaa kama uchi, yani mfano kwa uchi. Serikali pia ilichukua hatua na kukashifu kile kitendo na kusema kwamba Zanzibari ni mji ambao ni mji wa amani na ni mji ambao watalii wengi wanaopenda kwa sababu some of them wako na uwezo wa kutembea na familia zao sehemu zozote zile. Inaitwa Forodhani ama ni wapi? Watalii wa ndani na watalii wa nje wanaweza tembea na watoto wao na wazazi wao bila shida yoyote, kwa sababu hakuna mahali ambapo watajisikia vibaya labda wameona uchi. So ni sehemu ambayo inaalika watu wote wenye marika lolote, wenye rika lolote lile. Sasa ukituletea mtu akivaa akionyesha sehemu zake zinaonekana hivi, chupi ambayo inaonyesha kabisa kwamba kile ni kidude fulani, wamekataa.
Na akasema kwamba jifunge leso, jihifadhi wewe kama mwanamke, ndio kama wataka kuja tembea Zanzibari uje utembee roho safi. Hata kama Zanzibari inalo ambalo linako nalo, kwa sababu hakuna sehemu ambayo iko 100% sahihi. Tunajua wako navyo vile vyao ambavyo wanavifanya ndani ya Zanzibari, lakini wamejaribu sana kujitahidi sana kuvificha kwenye mitandao. Kwa sababu gani? Ili waweze kusimamisha ama ili waweze kusaidia kutoharibu utalii ndani ya Zanzibari. Zanzibar ukienda ni nchi ambayo ama ni sehemu ambayo inaongoza kwa wazungu wengi, Wachina wengi wako pale. Unapata Tanzania kuna mpaka Wachina ambao wanaongea Kiswahili sanifu. Kwa sababu gani? Wameingiliana na wale watu. Alafu Zanzibar ni ile nchi ambayo inapokea kila mgeni, inapokea kila mtu, yani kila mtu wa sehemu tofauti tofauti. Enda zako Zanzibar utaenda. Enda ukachukua watu kama 20 walete kwa pamoja, uwaulize makao yake, utasikia huyu ametoka Mombasa, huyu ametoka Pemba, ametoka Tanzania bara, huyu ametoka sijui Morogoro, sijui wapi, huyu sijui ametoka kwaitwaje kule pia Kongo. Watu wengi sana wamejiweka pale na wamepokelewa, na hautasikia kuna visa sijui hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Maisha yanasonga. Victor Wanyama, mchezaji ambaye ametoka Kenya, mchezaji ambaye alikuwa anachezea vilabu vya uzunguni pamoja na Tottenham, Southampton, ni mchezaji ambaye alienda zake Tanzania. Alipoenda zake Tanzania, Watanzania walimuenzi mpaka nakumbuka that time Watanzania walichukua barabara fulani hivi wakaita Victor Wanyama Road kama unakumbuka. Alafu baadaye ndio siasa zikaanza, siasa, wanasiasa ama watu wa wanasiasa wa Tanzania wakaanza kuleta siasa na kusema kwamba hiyo jina haifai waitoe. Nakumbuka, lakini nakumbuka vizuri kabisa mkuu wa wilaya ile sehemu alipoenda Victor Wanyama ambaye ametoka Kenya, ni Mkenya huyu, alienda akapewa barabara kule kaandikwa Victor Wanyama Road. Ni kwa sababu gani? Yale mapenzi ambayo wako nayo kwa watalii ambao wanaenda kule. Unajua wewe ukitoka Kenya ukienda Tanzania kwa sababu ya kupumzika, wewe ni mtalii. Mtalii sio mzungu peke yake. Mtalii ni yule mtu ambaye ametoka sehemu tofauti tofauti kando, amekuja sehemu yako ili kuja kuangalia mandhari ya ile sehemu, kuja jipumzisha pamoja na familia yake. Sasa kama huyo hutamuwezi, utamuibia, utamfanyia vibaya, hautampokea vizuri, utamuonyesha udhalilifu, kesho hata kuja, my friend. Another thing ambayo nitaongelelea pia kuhusu airport, how Kenya is handling those visitors at the airport. Kenya yetu ni jinsi gani ambavyo tuna handle wageni wetu once wakishaingia kwenye airport. Hata ile kasumba ya kusema huyu ni mgeni tumhandle vizuri ili kesho naye pia alete wenzake nchini, hatuna. Hatuna. Tunamdharau, tunamkejeli, tunamkashifu, tunamtolesha machupi nje hadharani, tunamtolesha vitu ambavyo mwenyewe ni siri yake hadharani, tunamtolesha na mavideo kamera, tukimpiga, tukiangalia, tukitafuta content, tukimtolesha pesa, tukimwambia you have to give out a certain amount ndio ili uweze kuingia naye kamera yako. Kamera yako huwezi ingia nayo nchini, lazima uitole ushuru. Vitu kama vile vitu tunamfanyia pale ndani ya airport. Wafikiri kesho atakuja? Wadhani kesho atapigia simu mwenzake amwambia kwamba karibu Kenya, nchi nzuri? Hataweza. Akienda zake Tanzania anaambiwa karibu, welcome to our country. Haambiwi sijui hivi na hivi, afanyiwe hivi na hivi na hivi. Alafu akiangalia airport yenyewe ya Tanzania inakaa modern airport. Akienda kwenye train ya umeme anaona hii ndio nchi ambayo imekaribiana na nchi yetu. Kesho anaenda anaambia marafiki zake wawili watatu, wanakuja pia hao, wanajazana kule, wanaepuka Kenya. Kenya tunaachwa tu vile zero. We need to change from the government up there mpaka chini. Tunahitaji kugeuka sana. Pia sisi wananchi ambao tunalaumu serikali, sisi wenyewe pia tunahitaji kugeuka. Kwa sababu gani? Tunaangalia jinsi gani tutakapopokea yule mgeni, ndio jinsi gani yule mgeni pia ataambia watu wa kwao wazidi kuja nchini, kwa sababu nchini kuna amani na wananchi ni watu ambao wako na amani. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video.
Habibi.
Welcome to Zanzibar!